Sasa kitu ambao mimi ndio mlalamikaji. Mlalamikaji kwa sababu gani? Mlalamikaji kwa sababu kuna shamba amenunua kwa kijana mmoja ambao yuko hapa anaitwa Peki. Sasa baada ya kinunua, kuna jamaa mmoja ambao anaitwa Kipon Mafuta akakuja kuvamia hiyo shamba, kutoa masasi ambao manyoya ndio umepanda mnyonyo nani mnyaa na miba, akatoa. Akaenda kumwambia ile ndugu nani ile muuzaji, akamwambia kwa nini namna hiyo, mbona imekuwa hivyo? Akasema ngoja natafuta ile mtu ambaye ameng'oa hiyo miti.
Mimi nikaona ajabu baada ya kwenda kunyoosha mipaka na jirani yangu ambaye ni huyu hapo, tukanyosha vizuri. Sasa baada ya muda fulani kama wiki moja hivi, nilivyoenda shambani kule nikakuta masanzu yale nilivyoweka, maana yake nilipanda minyaa nikazungushia nani hii masanzu ili isivurugwe na nini na ng'ombe, nikakuta imevurugwa. Sasa nilipotazama nikaona masanzu yale yametolewa yakaenda yakatengenezewa boma. Baraza lilishindwa, lilisema hivi kwamba mzee atafute shilingi 150,000 na huyu 150,000 ili wahamishe baraza lihamie kwenye eneo husika.
Nikaenda baraza la ardhi, nikaleta samas, akapelekewa, akaja baraza, tukaambiwa nenda kwenye tokeo, sikumuona mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi pale ni kwangu, sio kwa mtu, na ndio maana nimeenda baraza la ardhi kulalamika ili atafute haki.
Sawa sawa. Huyo namfahamu huyo?
Na ipi?
Huyo. Huyo.
Simfahamu huyo.
Hujawahi kumuona? Ndio shamba wakati anamuuzia shamba ni sehemu ya shamba la huyu bwana ambaye alimuuzia huyu.
Wakati tunamuuzia huyu ni shahidi kwa upande wa kaskazini.
Okay.
Upande wa kusini yuko huyu mama hapa, Mama Deo. Upande wa magharibi ni mimi, eneo lililobaki.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kama namshangaa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kusema kwamba hamfahamu huyu, wakati kwenye hati yake ya shamba iko saini ya huyu.
Mimi nafikiri labda sijaelewa hapo, kwa sababu kama halitambui ni kwamba alikuwa hayuko katika area hiyo, kwamba hayupo, kama hamtambui huyu ni kwamba hayuko katika area hiyo.
Kwamba hayupo yeye. Okay.
Usikatae mtu kwa sababu kuna haki yako unatafuta. Lazima ukubali, halafu muende kwenye hoja ya pili kwamba tubainishe mipaka. Huyu nakubali alimuuzia mzee, inaweza kuwa aliuza kimakosa, kwa vyovyote vile inaweza kuwa huyu hajui mipaka yake. Kwa hiyo ni vema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tukawapa wataalamu nafasi ya kwenda kupitia na kujiridhisha na mipaka hiyo ili watuletee majibu, ili tusitoe maamuzi ambayo kimsingi ninafikiri inaweza kumuumiza upande mmoja au ikanufaisha upande mwingine. Mimi ndio ilikuwa mawazo yangu.
Mzee huyu nazungumza wazi kwa sababu nataka Monduli yote ijue kwamba mzee huyu amekuja pale ofisini kama mara tatu. Kwa sababu kama mara tatu mara nne. Ukimwangalia yeye mwenyewe hana kipato chochote. Anazunguka, lakini ratiba yetu ilikuwa hairuhusu kuja. Mpaka akafikia kunipa hela. Amua mzee kunipa hela nyingi tu. Mimi sikujua, aliniachia bahasha. Mimi sikujua kama bahasha ina hela. Lakini kumbe ina hela nyingi tu, mshahara wa mtu. Lakini nikaamua kumrudishia. Kwa hiyo nataka niwaambie kwanza Monduli yote kwamba haki hainunuliwi. Lakini vile vile mimi ni kiongozi wenu. Sio yeye tu wanaokuja na hela na warudishi. Sio yeye tu. Wanakuja na hela kwenye bahasha, wanaleta na warudisha. Mimi jamani nimekuja kuwatumikia bure. Mheshimiwa Rais ameniteua kwa niaba yake, mimi niko hapa si kwa ajili ya nyinyi kunilipa mimi. Nyie kodi zenu mnazolipa ndizo hizo mimi nalipwa nini? Mshahara. Kwa hiyo sihitaji fedha nyingine kwa ajili ya kuwatumikia. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Monduli yote, muache kuja na fedha kwa ajili ya mimi kuja kutatua shughuli zenu. Mimi nakuja kutatua shughuli zenu bure. Hiyo baraza inaelekea ni kikundi cha watu cha kuchuma hela, na ndio wanaotuletea migogoro. Huwezi kuwaambia hao watu wako vijijini huku mahali karibu tu ambapo huwezi kutumia zaidi ya shilingi 5,000 ukawaambia kila mmoja alete 150,000. Wanataka kwenda wapi? Nairobi. Haki ni haki yenu. Msianze kutoa fedha ovyo ovyo bila sababu. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo kesho Maafisa ardhi muende kwenye eneo husika pamoja na tarafa. Tarafa utaconclude nani mwenye eneo na utatoa maamuzi pale. Mtu anayehusika na lile eneo na asibugudhiwe, na utatoa kwa maandishi na utatengeneza muhtasari.